Ni siku nzuri sana kwa familia ya Debi, ambapo hii leo mtoto wao wa kipekee wa kuitwa Fola anafunga ndoa na mpenzi wake kipindi cha muda mrefu kidogo, bibi wa kuitwa Derin, ndoa ambayo inaibua shangwe kubwa kinoma kwa familia nzima na watu wote wa eneo hili la Ekitiki. Baada ya ndoa kukamilika, Fola na mke wake Derin wanaingia kwenye ndinga mshikaji wao kuitwa Gosi, na wanamuomba kwamba aweze kuwaondoa eneo hili wapeleke hoteli baada ya kuwa wamechoka kinoma. So safari inaanza kuwapeleka hoteli, na njiani story story za huku na kule, na wanamuuliza mbona mke wako Adama hajaweza kufika leo kwenye sherehe ya harusi yetu, na mwamba anamwambia kwamba bidada amepata majukumu kidogo kikazi, lakini deep down mke wake Adama bana alikuwa anasumbuliwa na kansa, na hii leo ndo kumtoka kupima bana, so ikawa imemtia stress kidogo, so ndo hivyo akawa hajafika, lakini mwamba hakutaka historia aweze kushare na washikaji zake. So ndo hivyo safari inaendelea, lakini kufika mahali hapa inabidi kusimama baada ya kuwa kuna ng'ombe bana kijiji ambao wanavushwa kwenye hii barabara, so akabaki ndani kupiga story mbili tatu, lakini hafla bana, kumbe yote ile ilikuwa ni setup tu, na kuna hawa ambao bana wamekuja kuvamia hapa na akaanza kuwatoa mtu mmoja mmoja kwenye kila ndinga, na mwamba Fola alipojaribu kutaka kutoka kukimbia anakutana na bomba yo tena mbele ya macho ya mke wake akitazama. Upande wa pili Gosi anajaribu kutoroka bana, anakimbia umbali mrefu kinoma kuweza kuokoa roho yake kutokana na ule msalo uliokuwa umetokea, na mwamba pia anaamua kumfuatilia huko huko tafuta sana, lakini ndio hivyo mwamba akawa amejificha mahali hapa, lakini very unfortunately mke wake bana sasa akampigia simu hapa, mwamba akawa amesikia sauti ya ile simu akaanza kuifuatilia, huku mke wake akiendelea kuongea na kuita tu bila kujua kwamba mume wake yupo kwenye shida kubwa. So mwamba ndio hivyo anamkamata pia sana, na mke wake anasikia kila kitu kupitia simu, anagundua kwamba mume wake yupo kwenye shida. So ndio hivyo anarudishwa huku na kundi zima hili linaanza kufusiwa kuweza kuingia polini mdogo mdogo na lile kundi la wale wamba, huku Gosi ndio hivyo pia akifusiwa kwamba mbebe mshikaji wake Fola ambaye tayari alikuwa ameshafuta. Upande wa pili polisi wa eneo hili la Ekitiki wanafutiwa waya, wanafika na tukio na kuanza kuambiwa kile ambacho kilitokea, na mara moja wanaanza kufanyisha uchunguzi kujua wamba wale wameweza kuelekea wapi. Sehemu ngumu kiukweli kuweza kutazama kwenye mzigo ni pale ambapo hawa wamba bana wataweza kuamrisha washikaji waweze kumcharanga yule mwenzao ambaye alivuta kwenye operation, kwa maana ya kwamba Fola. Na zoezi zima hii alikabidhiwa kuweza kuliratibu rafiki yake kinoma, kwa maana Gosi. So ni party ambayo iliuma kinoma. Mke wa Gosi akaamua kwenda polisi bana, kwenda kuelezea hii sakata ambayo limeweza kutokea, lakini afika polisi kabla hajaweza kuongea anavutiwa waya kupokea ni wale wamba wanampa nafasi kuweza kuzungumza kidogo na mume wake, kisha wanachukua wao na kuambia kwamba maagizo inatakiwa aweze kukamilisha naira ya milioni 50 ili aweze kumpata mwanaume wake, na hatakiwi kumwambia mtu yoyote yule. Akifanya hivyo mume wake anadanja. So bibi afanye nini bana? Ikabidi kurudi tu na kusepa kwenda kutafuta kile ambacho kaambiwa aweze kufanya. Upande mwingine bana, familia zote za wapendwa wao ambao wameshikiliwa na wale wamba wakaanza kuwa wanapigiwa simu mtu mmoja mmoja, na maelekezo ni yale yale kuweza kukamilisha pesa ili tu waweze kuwapata wapendwa wao. Na uzuri ni kwamba polisi pia walikuwa karibu na hizi familia kuweza kujua, kuweza kufuatilia, kufahamu wale watu wako upande gani. Sasa mkuu wa hawa wamba ambao wanaendesha hili zoezi bana anaitwa Halil, mke wake of course anaitwa Habiba, na hii operation ambayo anaifanya ilikuwa ni operation yao ya kwanza tangu waweze kukimbia kwa bosi wao ambaye anaitwa Sheikh, ambaye yeye pia alikuwa anafanya shughuli hizi hizi za kukamata watu na kutaka pesa. Upande wa kamanda wa polisi ambaye ndo alikuwa anaongoza hizi jitihada za kuweza kutafuta wale wamba, hii leo inakuja familia ya Fola bila kujua kwamba mtoto wao tayari kisha danja. Wanasema kwamba mtoto wao alikuwa na saa mkononi ambayo hiyo saa ilikuwa inaweza kuonesha location kwamba yuko wapi. Ndio polisi bana kuweza kuamka kuanza kwenda kufuatilia, na location ile ile saa bana ikaweza kuwaleta mpaka kwenye ile kanisa. Sasa baada ya kuzunguka zunguka mahali hapa na kufanya uchunguzi bana, wanakuja kugundua jambo kubwa la kutisha. Kumbe bana hawa watu bana walikuwa wanahusika na wale wamba kule polini ambao wako na wale wamba wengine, na hawa ndio walikuwa wanahusika na kununua mazaga kutoka kwenye miili ya watu ambao walikuwa wamedanja. Baada ya kuwa bana sana bana wanaelekeza sehemu ambapo wanapatikana wale wamba, na polisi moja kwa moja wakaanza kwenda kufanya msako kwenye hilo eneo. Kumbe hawa wamba walikuwa eneo lingine kabisa. Taarifa zinakuja bana kwao kwamba polisi wameonekana eneo la kule, na inaonekana kabisa kwamba wanawafuatilia. So faster tukaweze kutoka eneo hili kabla hawajaweza kudakwa. Upande wa Dama, mke wa Gosi bana, tamaa kukata, na ileo akamekuja kwa baba mzazi wa mume wake kuweza kuomba msaada na kueleza kile ambacho kimetokea, lakini unfortunately ni kwamba baba yake Gosi na huyu bidada walikuwa wazungumzi kabisa, na wao walikuwa wataki mtoto wao aweze kumuoa huyu bidada, wakaamini kwamba familia yao haiendani kabisa na familia ya wao, so walikuwa wamejitenga mbali. So hata leo wakawa wamemgomea kuweza kumsaidia kwa sababu wanaamini matatizo ya mtoto wao ilisababishwa na huyu bidada. Ndio bidada Sana kwa msaidieni mtoto wenu, na mimi niko tayari, kama mtaweza kumsaidia basi nitaachana naye na sitoishi naye, ili mradi tu aweze kurudi akiwa hai. Ndio huyu mzee kuweza kufanya makubaliano binafsi na ubidada na kusainishana pia kwamba kama utamaliza huu mkasa, wewe na mtoto wetu hamtokuwa pamoja, na mimi nitatoa hiyo pesa ambayo inahitajika na wale wamba ili niweze kumrudisha mwamba akiwa mzima. So anawapigia simu wale wamba na kuambia kwamba tayari wako na mkwanja taslim ambao unahitajika ili waweze kumrudisha mtoto wao nyumbani. Ndio hivyo anatajiwa sehemu kwenda kukutana nao, lakini anamwambia mtu pekee ambaye atakiwa aende na huo mkwanja aende Adama peke yake bila mtu yoyote. Ndio hivyo kesho Adama akiwa na mabegi ya pesa anaenda bana eneo ambalo aliambiwa kwamba akifika aache huo mkwanja, kisha watakuja kuchukua wao na mume wake wataweza kumwacha arudi nyumbani. So ndio hivyo, baada ya kuacha eneo hilo, polisi kumbe pia walikuwa wameshazinga tayari, washajua kile ambacho kinaendelea. So wakaanza kufuatilia waweze kujua zile pesa zinapelekwa wapi bana. Wanakuja kufuatilia, wanagundua watu ambao walikuja kuchukua hizi pesa, lakini wale watu pia wanapiga simu kule kiongozi wao Halil na kuambia kwamba bwana, tumezungukwa, kumbe yule mtu ambaye ilibidi alete hizi hela amekuja na polisi. Wakati wametahamaki, na ndo hapo mwamba Ghost na bidada akapata mwanya kuweza kutoroka, wakamekimbia sana, licha kwamba nyuma pia walikuwa wanafuatwa kinoma, lakini hawakurudi nyuma bana, na kukimbia mpaka ambapo waliweza kufika sehemu ambayo ni barabarani, huku na kule akameweza kuwazima simu bana, na kama amempigia simu mke kumwambia kwamba tumetoroka, tuko tayari uraiani. So apigie simu polisi, uzuri kwa mke akaisha kuna polisi pale pale, akawa amepiga simu polisi na polisi akamwambia tunakuja. Nafasi ndio hivyo, akawa ametoka kuweza kwenda kwa mwamba alipo. So ndio hivyo bana, baada ya kukimbia sana misala ya huku na kule, polisi wanakuja kuweza kuwaokoa kwenye msala bana. Kisha Gosi pamoja na mke wa Fola wanakuwa ni miongoni mwa binadamu wachache ambao waliweza kubaki na uhai wao baada ya ule msala mzima kuweza kutokea. Yo, ni bonge moja movie inaitwa The Herd. Nataka nisikie kwenye comment hapo ukiniambia umeona jionaje huu mzigo.